Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Taarifa hizi pia zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia awamu yetu ya pili ni kuwa Rais William Ruto ameangazia nguvu ya mabadiliko ya uvumbuzi wa teknolojia huku akionya baadhi ama dhidi ya hatari zinazoweza kutokea. Kwenye hotuba yake akiwa Dubai, Rais Ruto amesifia juhudi zilizopigwa na mataifa ya Afrika katika teknolojia. Gabriel Simiyu ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akitoa hotuba yake katika mkutano wa kimataifa wa dunia huko Dubai, Ruto amekubali jukumu lililofanywa na M-Pesa katika mazingira ya kidijitali ya Kenya. Rais Ruto vilevile amesisitiza umuhimu wa kuwa waangalifu katika kukabiliana na teknolojia inayochipuka na isiyo salama kisayansi au kinadharia. Rais Ruto alitaja M-Pesa kama shahidi wa matokeo chanya ya ufumbuzi wa nchini.
Our proudest moment as Kenya, which has come to define our country in the digital technologic space, is mobile money, and Mokhtar Diop has referred to it shortly, which first emerged in our country as M-Pesa. When Safaricom launched the service 17 years ago, the country's banking sector was up in arms, pointing out that Safaricom had set out to conduct banking business without either obtaining a banking license or undergoing the rigors of banking regulation. For its part, the public eagerly embraced the liberating efficiency of mobile phone-based cash transfer. Many types of businesses quickly saw the benefit of cashless transaction and persuaded banks to enable them conduct their banking over the phone. After rigorous debate, Kenya opted to face the future with courage, and M-Pesa became the legendary driver of trade and commerce that it has become, transacting $1.2 billion every day, serving over 5 million enterprises, 61 million customers.
Akitoa tajriba yake ya uvumbuzi nchini Kenya, Rais Ruto ameyataka mataifa ya ulimwenguni kukumbatia uwekezaji miongoni mwa raia wake, akirejelea mpango wa Hustler Fund jinsi ulivyowafaidi takriban Wakenya milioni 18.2.
In an economy powered by an informal sector which provides over 70% of employment and contributes to more than 75% of our GDP, our transformation agenda in Kenya dictated that affordable credit and financial inclusion be made available to the majority as a matter of urgency. The Financial Inclusion Fund, or the Hustler Fund, has made this nearly possible, liberating millions from predatory lenders through a digital lending and savings platform powered by our telcos.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameweka bayana jinsi serikali yake imejitolea kutoa huduma za afya kwa Wakenya, akirejelea vilevile mpango wa huduma ya afya kwa wote almaarufu UHC, akisema katika siku za hivi karibuni Wakenya wengi wamenufaika kupitia mpango huo, akitaka mataifa ya ulimwenguni kuiga taifa hili kwa masuala ya afya.
What is required is unrelenting vigilance on a global scale, achievable through collective action involving leaders and citizens in the public and private sector, back home and internationally.
Kuhusu utunzaji wa mazingira, Ruto amesema ilivyo kwa sasa ni kwamba mataifa ya Afrika yamekumbatia mbinu mpya ya uzalishaji na hivyo kusaidia kutunza mazingira kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Gabriel Simiyu, kaunti ya Bungoma.